Ya, naweza kusema kwamba game ilikuwa nzuri, ilikuwa tough. Ya kipindi cha kwanza ndani ya dakika 10 tuliweza kutengeneza nafasi mbili, kama tungekuwa makini tungeweza kuzitumia. Nafikiri bado tatizo letu la kutumia nafasi liko pale pale. Substitute ya technique ambayo nafikiri ilisababisha injury imeweza kutugharimu. Ya mchezaji aliyeingia kazi aliweza kufanya mistake ndani ya dakika ya kwanza aliyoingia na kuweza kutoa penalti, na tuliweza kufanya makosa tena tukaadhibiwa goli la pili. Hafu ya pili tuliingia, tulifanya changes baadhi ya wachezaji na tulirudi na nguvu vizuri kabisa na tumeweza kupata goli moja, na mwisho wa mchezo tumeweza kupoteza. Nasema ndio mpira, tunajipanga kwa game ijayo. Ya, nafikiri ubingwa umekuwa ni mgumu, lakini cha msingi ni kwamba tunapaswa focus kwenye game zetu zilizobakia na tuweze kushinda, and then mwisho wa ligi tutajua hesabu ziko vipi.
Pole kwa matokeo kocha, naitwa Maendaenda kutoka Efata TV. Kwa namna ambavyo sababu ilitokea ya mapema umesema ilisababisha ilitokana na injury, lakini tukiangalia Inonga Baka alikuwa na bandage katika paja lake, ina maana alicheza akiwa na majeraha. Je, upana wa kikosi chako katika msimu huu inatosha na nini focus ya timu yenu kuelekea katika mechi zinazofuata?
Ya, nafikiri ni kweli Inonga kama alivyoanza alikuwa na injury, lakini ambayo ilikuwa haiwezi kumsababisha kuweza kuanza kwenye game. Siku zote maumivu kwa mchezaji ni vitu vya kawaida, hata injury iliyomtoa sio kwamba injury aliyokuwa nayo ni injury nyingine. Kwa hiyo mimi nafikiri kulikuwa hakuna jinsi, yalikuwa ni mabadiliko ya lazima ambayo naweza kusema kwamba yaliweza kutugharimu.
Mwalimu, pole kwa matokeo. Hii ni mechi ya pili mfululizo mnaendelea kuruhusu magoli kwenye defensive line yenu, na lakini pia leo Simba haikuwa nzuri first half kwenye transition, wakati mnaponasa mpira kutoka kwenye zone yenu kwenda kwenye zone ya opponent. Nini ilikuwa shida? Wachezaji walikuwa wanaonekana wako slow.
Ya, mimi nafikiri kama ulivyoanza game yetu tulianza bila striker, tulicheza na force striker, kwa hiyo tulitegemea sana kuweza kumaliza na counter attack, lakini baada ya kuwa nyuma ya goli mbili sasa tukaona bora tuingize striker na then twende tukatafute matokeo ambayo tuliweza kupata goli moja. Kwa naweza kusema kwamba ndio game na tumeweza kupoteza mchezo. Yes. Mimi nafikiri ni makosa ya kimchezo na sisi kama walimu tumeliona hilo, tutaendelea kulifanyia kazi katika uwanja wa mazoezi.